Mbali tumefika hapa, naye Baba Mungu ametusaidia.
Wakati umeshaingia, umeokoka tayari, ukaenda kusoma Bible study na hadi unachukua maamuzi ya kufungua kanisa, unajua hiki ambacho unakifanya. Ugumu gani ambao umeupata kutoka kwa jamii, familia, Waislamu wenzako? Maana ulikuwa unaswalisha, ina maana ulikuwa katika nafasi. Ugumu gani ambao uliupata mpaka sasa hivi unasema da, hey.
Okay, kuna story ambazo nitazizungumza na kuna story ambazo sitazizungumza kwa sababu mi sipendi kutoa machozi yangu kwenye kamera.
Ndio. Okay.
Yaani napenda kutoa machozi yangu nikiwa na mwabudu Mungu. Kwa sababu kuna story ambazo nikizigusa huwa zinaniumiza, yani siwezi yani lazima tu nitatoa machozi kwa sababu najua mapito magumu ambayo mimi nimeyapitia, na kuna nyingine nitakuwa sizizungumze kutokana tu na kutotengeneza chuki.
Yes.
Ndio maana kuna watu wanasema hawanielewi IPM kwa sababu watu wanaamini mtu akitoka kwenye Uislamu akija kwenye Ukristo anatakiwa afanyeje? Arudishe mashambulizi ya matusi, kejeli, kashfa hivyo.
Upande huu.
Sasa mimi Mungu alinikataza kufanya hivyo.
Kufanya hiyo. Na sio hekima pia.
Sio hekima pia, kwa sababu ukiangalia Mungu ameniokoa mimi.
Ndio.
Hajaniokoa mimi ni washawishi watu wanifuate mimi, ila Injili ndio iletayo wokovu, itawafikia tu mpaka dunia. Ndio maandiko yanavyosema, ndio unabii wa Biblia unavyosema kwamba Yesu hawezi kurudi mpaka kila kiumbe kiwe kimesikia habari za Kristo.
Kiwe kimesikia.
Kwa hiyo changamoto ni kubwa sana. Mimi nimepitia mapito mazito sana. Nimejaribiwa mambo maisha yangu yalikuwa riski kwa muda mrefu, lakini kila nilipokuwa nataka kukata tamaa, ile sauti ilikuwa inarudi, sitakuacha wala sitakupungukia. So ilikuwa inanifariji. Nilipotoka hapo, mimi nilikuwa sina kwenda. Niliwaambia ndugu zangu, nilitoroka hivyo. Wakaanza kusikia bwana wewe hivyo. Sasa wakawa wajui imekuwaje, kimempata nini? Kwa hiyo mimi nilianzia kwa Faza Nkwera.
Okay.
Kuna faza anaitwa Faza Nkwera, yuko Ubungo. Pale sijui ni external, sijui katikati, maana sio hostel, sio katikati pale.
Okay.
Kuna kanisa Katoliki la Faza Nkwera. Sasa jirani yetu na tulipokuwa tunakaa alikuwa Mkatoliki. Kwa nyumba zao, geti lao na geti la nyumba yetu pale lilikuwa zinaangaliana hivi.
Zamani.
Kwa hiyo tulikuwa sisi wakati wa Idi tunawapelekea chakula, lakini wao walikuwa watuletei kwa sababu ni kitimoto. Sasa sisi hatuwezi kula kitimoto. Nguruwe sasa inakuwa mtihani.
Inakuwa mtihani.
Ila tulikuwa tunaishi vizuri, yani hapakuwa na ule uhasama. Kwa hiyo yule mama nikamshirikisha mimi swala langu.
Ndio.
Kwa hiyo akanishauri tukutana na Faza itakuwa vizuri. Kwa hiyo mimi nikaenda mpaka kwa Faza Nkwera. Pale kanisani wanavua viatu. Nikafika pale nikavua viatu. Nikaingia, unasema kuna Mama Maria mama pale anakuwa uiname, mimi nikapita tu. Sasa sijui chochote.
Hujui chochote.
Nafikiri wakaniachia kwa sababu maybe walikuwa wanajua sijui. Nilizungumza na Faza Nkwera masaa
Matatu.
matatu. Masaa matatu nilizungumza na Faza Nkwera. Akanambia wewe sio wa kwanza kutokewa na Yesu. Watu wengi wanatokewa na Yesu. Wengi, Mungu anawatokea watu wengi katika njia tofauti tofauti. Ila tupo kwenye nyakati ambazo watu hawana imani na Mungu, wanamtaja Mungu lakini hawana imani naye. Na Mungu anapoamua kujitukuza kumtokea mtu kwa njia anayoiweza yeye Mwenyezi Mungu, watu wanasema muongo, watu wanasema huyo anataka umaarufu au anataka vyovyote vile watakavyozungumza, lakini wewe sio wa kwanza.
Ndio.
Akanichukua kwenye gari yake Faza Nkwera, akanipeleka kwa Faza, kwa padri mwingine yuko huku Boko. Tulikaa pale mpaka usiku. Faza Nkwera akawa anasafiri kwenda Songea. Kwa yule padri wa Boko akanichukua akanipeleka kwa padri mwingine Kimara. Kwa hiyo nikawa nahamishwa. Yani nimekaa sana kwa mapadri mimi, nazungushwa kwa mapadri tu.
Na lengo Father Nkwera alikuwa anataka mimi nipelekwe nikimbizwe Uganda, nikasome seminari Uganda. Sasa labda leo mngekuwa mnasema Father IPM. Labda leo ningekuwa Father IPM au ningekuwa Padri IPM. You see? Lakini kuna changamoto ambazo zilitokea hapo kwa sababu Father Nkwera alinielewa mimi. Aliamini wito wangu. Na hata yeye aliniambia hata moyo wangu unashuhudiwa kwamba wewe Mungu amekutokea. Alipoondoka huko kukaanza changamoto za hapa na pale. Moyo wangu mimi ukawa unakosa amani kabisa. Nikaenda pale kanisani nikamwomba ruksa, akaniambia lakini uwe makini kwa sababu ni hatari hivyo. Nikaenda mpaka pale kwa Father nikakuta hayupo. Nikakuta tu wasaidizi wakaniambia Father yuko Songea bado hajarudi. Mimi nika give up. Sikutaka tena kurudi kule kwa siku moja. Kwa nikalipa ile fedha yote pale, ndo nikaanza kukaa kwenye hoteli nimejificha. Nasikilizia upepo nini kitakachotokea. Nilikaa pale, sasa wale wadada wa guest wanashangaa mwanamke aji, maana wakawa wananiuliza reception, kaka mchumba wako mbona hatokei au hivi na hivi? Au amekudisappoint au hivi? Nikamwambia hapana, mimi nipo tu hapa. Kwa baadaye siku ya pili, siku ya tatu wakajua huyu mtu sio yule ambaye wao walikuwa nadhania. Kwa nikakaa pale, hatimaye hela ikaisha. Alonipa rafiki yangu. Na siwezi kumtaja kwa sababu ni baba yake ni mtu mkubwa katika mfanyabiashara mkubwa katika taifa letu. Kwa hiyo yule mwenye hoteli akasema sasa kwa sababu huyu amekaa siku hizi, mimi nikamuuliza jina, akanitaja ni Mchaga yule mwenye hoteli. Nikamshirikisha kidogo ushuhuda wangu. Akawa analia. Hapo nina kanzu hii na kanzu moja nimeivaa.
Moja.
Sina nguo, yani sibadilishi, nikiingia ndani naifua hivyo usiku nasema hata kusali sijui, nasema tu Yesu nisaidie. Yesu nisaidie. Yaani ndio ilikuwa sala yangu, Yesu nisaidie. Ulisema utakuwa na mimi, naomba unisaidie. Hivyo tu. Aliguswa sana. Akana basi na kuongezea ukae siku nyingine. Kwa akaniongezea zile siku ambazo yule akawa amesafiri. Sikutaka kuwasumbua wale waliokuwepo pale. Mimi nikaondoka, nikaenda kuanza, nikakaa hapo chini ya daraja la Tanki Bovu. Lile daraja la pale Tanki Bovu, mimi nimekaa pale chini, mimi IPM.
I see. Kwa kipindi gani?
Mwezi mmoja nimekaa pale chini. Nimekaa pale chini nikiwa usalama wangu ulikuwa ni mdogo. Naogopa kwa sababu nimezungumza, sitaki kuingiza chuki baina ya mtu mmoja au mwingine, lakini hakuna mtu anayeweza kufurahia mimi kumpokea Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yangu halafu tu nikawa nomo.
Ndio.
Wokovu wangu mimi sijaupata nomo, yani kwamba nimeamua niokoke. Yesu amenifuata, lakini baada ya kufuatwa na Yesu, unafahamu mapito ya Paulo. Sasa nikaanza, ndio maana unaona katika jina langu kuna nini? Kuna Paulo.
Kuna Paulo.
Sasa nilipenda ile historia yake, mapito aliyoyapitia. Sasa huyu si mimi kabisa huyu. Hivyo. Kwa hiyo
Mambo yakawa mengi.
mambo yalikuwa magumu pale. Mimi nikawa nakula chipsi ambazo watu wakipita pale wanadondosha mifuko, wanadondosha maji, wanadondosha juisi, mimi ndo nakula kwa sababu ya Kristo.
Pole sana, lakini tunaamini kila jambo huwa linakuwa na sababu. Kwa sasa una familia?
Kwa sasa yes, na mke anaitwa Lilian, ndo mke wangu na ni mtumishi pia wa Mungu, tunafanya wote kazi ya Mungu.
Una mke? Ndio.
Hapa Embassy of God for All Nations.
Na amefanikiwa kupata mtoto au bado?
Bado ndo naona anakaribia karibia, maana naona anaongea. Unajua watumishi pia sisi tunakuwaga tuna majaribu yetu pia, lakini ninaamini Mungu atatupatia watoto wazuri kabisa.
Amen. Ya, katika mahubiri yako mara kwa mara ambayo unayatoa, nafikiri kwa sababu ya ule uhalisia, ukweli na bila kukatakata kona, yamekuwa yakileta maswali sana kwa Waislamu na hata kwa wachungaji. Wewe hii unaipokeaje? Maana maswali yamekuwa mengi. Wewe hii unaichukuliaje?
Okay, unajua agizo ambalo Mungu alinipa mimi wakati ananiita au wito wangu nilipokuwa nimeitwa, Mungu aliniambia watu wote ni wangu, usimbague mtu kwa imani yake, usimbague mtu kwa dini yake, kwa dhehebu lake, kwa kabila lake, kwa rangi yake. Watu wote wawe wako. Ndio maana akaniambia nimekuokoa na watu wako na watu wa mataifa ambao kwao na kutuma. Ndio maana hii huduma inaitwa Embassy of God for All Nations, yani mabalozi wa Mungu kwa mataifa yote. Na neema ya Mungu imefunuliwa kwa watu wote. Kwa hiyo itakuwa ni jambo baya sana Muislamu aje kwangu ana mashetani katupiwa, biashara zake haziendi vizuri, anataka tu huduma kwangu, hata kama hataki kubadili dini. Unajua kuna watu wanatufuata sisi wala hawataki kubadili dini, wanataka tu wafunguliwe matatizo walionayo. Ni kama vile mtu kaenda hospitali, na kanisa ni hospitali. Kanisa sio sehemu ya watu watakatifu, ni sehemu ya watu wasiokuwa watakatifu ili watengenezwe kuwa watakatifu. Kwa hiyo kwa sababu ni agizo Mungu alinipa, mi lazima nilisikilize lile agizo Mungu alilonipa. Kikubwa IPM nisihubiri chuki. Ndio maana hakuna clip yangu yoyote utaipata sehemu yoyote wala kwenye kichochoro chochote, mimi nawatukana Waislamu au mimi nawatukana Wakristo au dhehebu lolote, kwa sababu mimi ni mtu wa amani. Enendeni ulimwenguni mkaihubiri Injili kwa amani, mkiwafundisha watu wote kuyashika, mkiwabatiza kwa jina la Baba na la Mwana na kuwafanya kuwa wanafunzi. Huwezi kumtukana mwanafunzi afu ndo mfundishe. Kila mwalimu aliyetuchukia wanafunzi darasani na sisi hatukuelewa somo lake, kwa sababu kunahitajika urafiki wa mtu ndio mfikishie ujumbe ulionao. Ndio maana kuna askari wanaovaa uniform, kuna askari hawavai uniform, wanalasta kabisa, na wengine wanazuga kama wanavuta bangi hivi, lakini kumbe ni maaskari. Lengo wafike sehemu husika. Sasa mimi ndafikaje kwamba natukana mtu afu nimfikie mtu ninayemtukana? Nafikiri wawe na amani tu. Mimi ni mtumishi wa Mungu aliye hai wa watu wote.
Amina. Profeti, kwa yale magumu ambayo umeyapitia na kwa namna fulani Waislamu wenzako walivyoona unataka kubadili kuwa kafiri kama ambavyo wanasema, labda ulitegemea pia ukija upande wa pili wachungaji, mitume, manabii watakuwa karibu na wewe, watakufariji. Vipi, uliipata hilo kumbato au sasa umekuwa pia na wao kama mwiba hivi?
Okay. Kwanza mimi kwa kweli nilipata changamoto kubwa sana kwenye hayo mapito yangu, na ninaamini kama kungekuwa na ule wange, yani tatizo hapa ni kwamba watu hawaelewi wito wa watu. Kwanza mimi nilikuwa siaminiki, hakuna anayeamini wito wangu. Lakini kila interview ninayoifanya huwa namshukuru sana Pastor Wilson, Pastor Mbise wa Lutheran KKKT Mbezi Beach. Yeye amenipokea vizuri, na hata nilipomshirikisha swala la kufunga ndoa alinipokea na akanifungisha ndoa takatifu kabisa. Kwa Lilian tumefunga ndoa takatifu Lutheran, kitu ambacho mimi ni mchungaji wa Pentekoste. Ni ngumu sana mchungaji wa Pentekoste kufungishwa ndoa Lutheran, sababu mimi sio Mluteri, Lilian sio Mluteri. Sasa kwa nini tufungishwe ndoa? Lakini ninamshukuru sana na ninamwombea sana Mungu maisha marefu huyu mtumishi wa Mungu Pastor Mbise wa Lutheran Mbezi Beach Kwa namna ambavyo Mungu alisema naye moyoni na kuona wito wangu na kuona namna ambavyo anaweza akanisaidia. Lakini pia Bishop John namshukuru pia, na yeye amekuwa msaada mkubwa sana katika maisha yangu, kwa sababu pia nilikaa nyumbani kwake akanilea kama mtoto. Kwa hiyo wako ambao walinipokea vizuri na wakanisaidia, wakina Bishop Mwasota pale Luthe, wapi huku kama unaenda Ubungo, namshukuru sana, naye pia amenipeleka mpaka chuo cha Biblia Zambia. Ninamshukuru sana. Kwa hiyo wako ambao walinivunja moyo, lakini wako ambao pia walinipa nguvu. Lakini kama wangenibeba, yani kungekuwa na shirikisho la ule umoja ule wa watumishi, kwamba jamani, huyu mtu ni mtumishi kaja, hebu tumtangaze sasa, tuliinue jina la Bwana, nisingekuwa hapa mimi. Kile nilicho nacho kingekuwa mbali sana. Unaona hii kitu yote ni mtu, ni IPM. Kila unachokiona hapa ni IPM, kapambana mpaka amefika hapa. Lakini kama tungekuwa tuna respect vipawa vya watu ambao Mungu anawapa, badala ya kuvipiga mawe tukaviinua, basi sasa hivi dunia nzima, yani kile ambacho ningekuwa nacho au ushuhuda kama huu ungewajenga mamilioni ya watu, na watu wengi wangekuwa wamempokea Kristo kwa Bwana na Mwokozi wa maisha yao kwa urahisi kabisa. Sasa mimi tu ni ushuhuda tosha.
Kwa kweli mtazamaji wa Swahili Gospel TV anaitwa Prophet IPM, na hayo ndio ambayo umeyasikia kutoka kwake anazungumza. Naamini kuna mengi tu bado unatamani kuendelea kuyafahamu, lakini sisi hapa ni nyumbani, tutarudi mara kwa mara kwa ajili ya kuweza kuzungumza naye kwa sababu tumepewa hiyo nafasi. Labda Prophet, kwa kumalizia tu, umekuwa ukitrend sana katika mitandao ya kijamii. Wengine wanasema amekuja huku kwa ajili ya kutaka kupiga pesa nini na nini na nini. Kwa kumalizia tu, neno lako kwa wote ambao wanakutazama sasa hivi.
Kuna neno moja linasema la Kiarabu, bal tuthiruna alhayata dunya wal akhirah inna hadha la fi suhufin ula suhufi Ibrahima wa Musa, kwamba ninyi msiangalie maisha ya dunia hii, kuna kesho. Na Yesu pia akasema sisi sio ulimwengu huu, sisi ni wa juu. Wokovu niliopokea mimi ni faida yangu mimi, sio ya watu wengine ambao hawaamini. Yesu amenitokea mimi. Mimi ndo nitajibu kwamba aliyekuwa sio Yesu, alikuwa jini huyo au makata. Lakini niwaambie tu, kila mmoja aamini anachokiamini. Waislamu waamini wanachokiamini, Wakristo na sisi tuamini tunachokiamini, lakini Yesu Kristo ni Bwana na Mwokozi wa maisha ya IPM. Na ni Bwana na Mwokozi wa maisha ya kila mmoja anayemwamini. Na ukimfuata yeye, hata ukifa utaishi.
Yesu Kristo.
Yesu Kristo.
Amen. Mimi nikushukuru sana kwa kutazama Swahili Gospel TV. Naomba tu uendelee kutufuatilia katika channel yetu ambayo ni YouTube. Ukiandika Swahili Gospel TV itakuwa ni njema sana. Naitwa Helen Chionda, nikutakie utazamaji mzuri wa vipindi ambavyo vinakuwa vinaendelea, na Mungu wa mbinguni akubariki. Neno moja tu, ukimfuata Yesu Kristo awe Bwana na Mwokozi wa maisha yako, basi hata ukifa mbinguni tunamkuta.
Kabisa kabisa.
Amen. Asante sana.
Nashukuru sana, asante sana.
Haya, asante.
Tulikotoka mbali tumefika hapa, naye Baba Mungu ametusaidia.